Serikali ambayo imebaini uwepo wa wafanyabiashara wajanja ambao wametorosha nje ya nchi tani 6 za mbolea iliyotakiwa kuwafikia wakulima hasa wa mkoa wa Rukwa ambao wamekuwa wakitaabika kutokana na kukosa pembejeo kipindi hiki cha kilimo. Waziri wa Kilimo Dr. Charles Tizeba amethibitisha kubainika kwa wafanyabiashara hao na ameagiza wakamatwe mara moja na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Nurdin Selemani anakuja na maelezo zaidi.
Kwa hiyo haya malori yanaweza kuanza tu safari sasa. Sawa. Wala asichelewe.
Januari 10 ya mwaka huu, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitembelea maghala ya mbolea jijini Dar es Salaam kujiridhisha mbolea iliyopo ni ya kutosha, na hivyo ikaanza kusafirishwa kupeleka mikoa yenye mahitaji. Mbolea hii ilipaswa kuwafikia wakulima, inaelezwa imeangukia kwenye mikono ya wafanyabiashara wajanja waliovusha kuipeleka nje ya nchi, kama ambavyo anathibitisha Waziri Dr. Tizeba.
Haya ni matendo ambayo yanaturudisha nyuma. Hiyo mbolea si tunaitaka itumike kwa Watanzania, sio tumefanya hizi kuondoa kodi na mambo mengine ili wanufaike wa Malawi. Tumefanya hivyo ili wanufaike wa Tanzania. Sasa wafanyabiashara wa namna hii ni wanahujumu uchumi wa nchi, na nimeelekeza mkuu wa mkoa kule na wote wanaohusika na hili jambo wawapeleke mahakamani kwa mashtaka ya kuhujumu uchumi. Hatuwezi kuwa tunahangaika sisi kuhakikisha wananchi wetu wanapata kitu fulani wananufaika, afu wewe mwingine unabeba sasa hayo manufaa ya Watanzania unahamishia nchi jirani.
Mkoa unaotajwa zaidi kama mwathirika mkuu ni Rukwa, ambapo mawakala wanabainisha hali halisi ilivyo kwa sasa.
Sisi tuliacha kuagiza baada ya kuona TFC labda kutakuwa na mbolea nyingi ili kusiwe na nani, lakini sasa hamna, na aliyepewa tenda hii hana mbolea. Kwa hiyo hali ni ngumu kwa upande wa urea.
Kwa sababu ni mbolea yetu ya asili na inatoka hapa hapa nchini, wasaidie waingize katika ruzuku na bei iwe chini. Nafikiri wakiingiza kwenye ruzuku, wakulima wataichangamkia sana mbolea mijini.
Kilio kipya kwa sasa ni ukosefu wa mbolea kukuzia, ambapo uongozi wa mkoa wa Rukwa unaamua kueleza hatua zilizochukuliwa.
Na ukiangalia sasa katika tani hizi ambazo tunazo sasa 9,000 ambazo zimeshafika 9,638, basi tunakuwa tunapungukiwa kiasi cha tani 3,293.
Mkoa jirani wa Katavi kupitia mkuu wa mkoa wake Meja Jenerali mstaafu Raphael Muhuga anaeleza ujio wa mbolea katika mkoa huo ambayo inaelezwa ilikwama mkoani Morogoro.
Hadi tarehe 22 Januari 2018 tumeweza kupokea tani 6,858.5 za mbolea aina mbalimbali. Kati ya hizo tani 601.95 tayari zimekwisha kutumika, kwa maana ziliingia tu zikakuta wananchi wanasubiri kwa hamu na zimeshatumika.
Januari 8 mwaka huu, Rais Dr. John Magufuli akimwapisha naibu waziri wa madini Doto Biteko, ndipo alipoagiza waziri wa kilimo ahakikishe anasambaza mbolea haraka kwa wakulima ambao wamekosa pembejeo hiyo kwa wakati.